Kuwa kipindi cha mateso kinaweza kutumiwa na Mungu au shetani kwa wakati mmoja kwa makusudi tofauti tofauti. Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya. Kwa kumbe kuna mawazo ya amani na kuna mawazo ya mabaya. Mwanzo 50:20 anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, lakini Bwana aliyakusudia mema. Kwa hiyo wakati huo huo, wakati adui anamkusudia mabaya, wakati huo huo kwenye kipindi hicho hicho Mungu anamkusudia mema. Wakati Mungu anapopanga kukuinua, na adui naye anapanga kukushusha. Wakati Mungu anapanga kukupa promotion, na shetani naye anapanga kukupa demotion. Wakati Mungu anapanga kukupa kicheko, na shetani naye anapanga kukupa kilio. Wakati Mungu anapanga kukupa jina, na shetani naye anapanga kuhakikisha kwamba jina lako linapotea na linafutika. Na Ayubu anasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini na jina lake likapotea. Kwa wakati Mungu anapanga kukupa jina, shetani naye anapanga kufuta jina lako na kuhakikisha kwamba jina lako linapotea. Kwa hiyo ndiyo maana si kila wakati furaha yako huwaonyeshe watu, kwa sababu kuna watu wakishaiona furaha yako watapata hasira na watapanga aidha kwa uchawi au kwa nguvu yoyote wahakikishe kwamba kicheko chako wanakikomesha, wanakuingiza kwenye machozi. Na ukishajifunza namna hii, sio kila muujiza au baraka Mungu aliyokupa utatangaza. Acha baraka yenyewe ijitangaze, lakini usitangaze wewe, kwa sababu wakati unapotangaza si kila mtu atafurahia baraka yako. Kuna mwingine atakasirika na ataumia na atapambana kuhakikisha hiyo baraka ameivuruga. Na maandiko yanasema adui za mtu ni wa nyumbani mwake, na si kila anayekusalimia anamaanisha kwamba anakujulia hali. Wengine wanafuatilia yale mabaya tuliyomfanyia yamempata, ule uchawi tuliyomloga umempata, ile figisu tuliyomfanyia imempata. Ndiyo maana kuwa mwangalifu sana kwenye haya maisha. Usimwamini kila mtu, mpende kila mtu, lakini usimwamini kila mtu. Cheka na kila mtu, lakini usimweleze kila mtu mambo yako. Wengine acha waishie tu kujua jina lako, unaitwa nani na unaishi wapi. Usiwaeleze mambo mengine yanayohusu maisha yako. Na mimi nakuombea Mungu akulinde na mabaya yote kwa jina la Yesu.